Gigy afumua mazito kuhusiana na bosi Diamond Platnumz. Bana, kurasa kwenye mitandao ya kijamii zimeeleza kwa umakini kuhusiana na haya ambayo Gigy Money ameweza kuyasema kupitia IG Insta story yake. Bana, Gigy tunajua wengi wamekuwa wakimchukulia poa sana na kumuona kwamba ni kama amechanganyikiwa hivi na amevurugwa, lakini all in all Gigy Money ni dada ambaye sometimes akiamua kutulia huwaga anatema madini ya kutosha kichwani kwake. So hii hapa nimekuletea Insta story ambayo Gigy Money ameweza kuiandika siku ya jana. Watu kibao wamekuwa kama wakimuona Gigy Money akiingia kwenye magomvi, lakini pia na mizozo yeye kati yake inamaanisha na WCB Wasafi. Sasa Gigy Money pamoja na Diamond Platnumz tunajua walikuwa washikaji wakubwa sana miaka ya nyuma, wakati Gigy kipindi hicho alikuwa akijishughulisha na kufanya zaidi harakati nzima na michongo ya kufanya uvixen, inamaanisha zamani alikuwa akiita video queen. Gigy amesha apia kwenye video nyingi sana za watu, na hii naweza nikasema ndiyo kazi ama nafasi ambayo imeweza kumpelekea Gigy kuweza kuchukua jina kubwa sana na kujizorea umaarufu huko kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na TikTok. Sasa Gigy Money sasa hivi ameonekana kama hayuko sawa hivi zaidi na lebo ya Wasafi, hasa kipindi ambacho Gigy alikuwa pia akifanya Wasafi Festival zile, akapelekea pia mpaka Wasafi kuweza kufungiwa ndani ya miezi 6, na yote ilikuwa ni kutokana na performance ya Gigy, jinsi ambavyo alivyoingia pale jukwaani, ilionekana kama design fulani amekiuka miko hivi ya sanaa. Sasa Gigy Money ameweza kufunguka mengi kwa kuweza kuwafichulia watu kwamba wasione kwamba yeye ndio ana matatizo, isipokuwa hao wenyewe pia wana matatizo. Akazungumzia jinsi ambavyo alikuwa akikataa mara kadhaa kuweza kudate na Diamond Platnumz, na hii yote ilikuwa kwake ni kama positive profit kwake, na hii ni kama faida kubwa ambayo Gigy ameizungumza. Amedai kwamba yeye aliweza kutazama wanawake wengi ambao waliweza kudate na kutoka na Diamond Platnumz, hawakuchukua muda mrefu brandi zao kama ziliweza kushuka hivi, na yeye kama Vixen alitaka.